Tumezunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia kupitia ITV Radio 1 pamoja na Capital Radio tunao maripota ambao wako katika mikoa mbalimbali nchi nzima. Kunaonekana kuna kasoro mbalimbali ikiwemo eneo la Sinza. Watu zaidi ya 400 wanadaiwa kwamba wana kadi zao za kupiga kura, lakini majina yaonekani. Nyie kama tume mnatusaidiaje ili kuhakikisha kwamba wale nao wapate haki yao ya kupiga kura?
La kwanza ni tumetoa maelekezo kwamba hatujapata taarifa hasa zinazothibitisha kwamba ni idadi hiyo. Lakini tumesema watu wote ambao wana kadi za kupigia kura lakini majina yao hayapo kwenye daftari hawawezi kuwaruhusu, kwa sababu tumeweka orodha ya majina siku 8 kabla ya siku ya kupiga kura. Lakini pili tuliweka daftari la awali wazi kule ili wajiridhishe wajithibitishe. Iwapo utaruhusu kila mtu mwenye kadi apige kura, uthibitisho ile uhalali wa kadi uko wapi? Na kama unavyosikia kuna vyama vingi viko vinasema kuna kadi feki ziko mtaani. Sasa zikiwa miongoni mwazo, hatuna mekanizmu ya kudhibitisha zile kadi ni halali. Uhalali wa kadi ni lazima jina lako lionekane kwenye daftari la kupiga kura. Lakini wale ambao majina yao hayapo kwenye daftari na tunathibitisha tume kwamba ni walisajiliwa na tume, kuna orodha imepelekwa kule. Kwa maana nafika pale kuna orodha ambayo nje ya daftari la kupiga kura, orodha hiyo imepelekwa kwenye vyama. Kwa hiyo yule ambaye haoni jina lake kwenye daftari la kupiga kura, hatuna namna yote ya kuweza kusaidia, kwa sababu tayari tulishatoa maelekezo awali kwamba ni lazima uonekane kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kama upo, kuna orodha tumeipeleka na vyama tulivipelekea. Kadi nyingi kama vyama vimesema vilikuwa ziko hewani, tunajuaje kama zile kadi zetu halali?
Lakini mkurugenzi, ukisema hivyo kuna watu ambao walienda kuhakiki majina yao ambao yalikuwa yanawekwa katika ukuta, mtu anakuta jina lake lipo, lakini leo siku ya kupiga kura pengine jina linaonekana, mwingine jina lionekani, picha linaonekana pale, lakini picha pia lina jina. Watu kama hawa mnawasaidiaje? Kwa sababu nao wana haki ya kupiga kura.
Wale ambao orodha ya majina ina jina lake daftari halipo wanapiga kura, tumesharuhusu. Yule ambaye ameangalia kwenye orodha ya kupiga kura lakini jina lake kwenye daftari halipo, tumemruhusu. Lakini yule ambaye picha yake haikuonekana kwenye daftari lakini jina lake na patikula zake zipo, tumemruhusu, anapiga kura. Ni yule mtu tu ambaye ana kadi ya kupiga kura lakini katika maeneo yote hayo taarifa zake hazipo, hatuwezi kumruhusu.
Katika eneo la kata ya Sinza C kuna mmoja ametuambia kwamba kuna watu ambao wanaonekana wana kadi zaidi ya moja, alafu inaonyesha tu katika kwamba miaka ni tofauti, lakini jina ni yule yule, kadi na picha ni ile ile. Watu kama hawa, hebu tuambie, maana kuna wakati mlituambia kwamba tume iliwashikilia baadhi ya watu ambao walijiandikisha zaidi ya mara moja. Sasa mbona tunaona kuna watu wengine wanapenyeza na kwenda kupiga kura?
Tume haina jeshi la polisi kukamata watu. Sisi tulitoa orodha ya watu 52,078 tukalikabidhi jeshi la polisi lihangaike nao. Tunajua ni jukumu la jeshi la polisi, lakini tumesema yule ambaye amejiandikisha zaidi ya mara moja na kadi zaidi ya mara moja, daftari litaacha jina moja tu. Utaratibu ulikuwa ni kwamba tunamfuta katika maeneo mengine yote, tunamwacha katika eneo moja. Lakini mamlaka ya kumkamata ni mamlaka ya jeshi la polisi ambayo tuliwasilisha, na bahati nzuri wamekamata baadhi ya wengi, na huwezi, watu ni 52,078 wametawanyika nchi nzima. Kwa kipindi ambacho tumewacha jeshi la polisi, huwezi kusema watakuwa wamewakamata wote, na kwa mfano Ruvuma kwa amesharipoti, Kagera amesharipoti baadhi ya maeneo kadhaa. Kwa hiyo yule ambaye bado ana kadi za aina mbili, tunadhani akifika kituo cha polisi na kituo cha kupiga kura na ikathibitika, basi Mtanzania amripoti, kwa sababu alikuwa amefanya kosa la jinai, anatakiwa achukue hatua na chombo cha sheria cha polisi apelekwe mahakamani. Kwa hiyo tunasema hawezi hata akiwa na kadi zaidi ya moja, mfumo wetu hauwezi kumruhusu, kwa sababu tumemdelete, tumemuondoa majina yake katika maeneo mengine yote, tumemwacha katika eneo moja, aende akapige kura katika ile eneo peke yake.
Tumetembea katika baadhi ya vituo mbalimbali, tunaona watu wanaenda kupiga kura, lakini sijui kama kuna utaratibu huo upo au haupo. Hawasachi hivi, mtu hawezi kuingia akiwa na karatasi mbili, kwa sababu kama anafika pale ana nini, alafu swala ni kupiga muhuri, akiingia na karatasi tayari ameshapiga muhuri na akadumbukiza kule, kwa sababu wakati wa kudumbukiza unakuwa huko pale peke yako. Tume, mbona mjaweka udhibitisho wote, hali fulani ya kuweza kuchunguza watu?
Utaratibu kabla ya kuingia kituo cha kupigia kura, unamkuta karani wa kituo pale mlangoni. Anakaga kadi yako, anaangalia kwenye orodha yake kama upo. Udhibiti wa kwanza. Udhibiti wa pili, unakwenda kwa karani ndani mle, ajiridhishe jina lako na anaviambia vyama vya siasa, huyu ndiye Kailima. Udhibiti wa tatu. Udhibiti wa nne, huchukui karatasi. Unapochukua karatasi unakabidhiwa karatasi tatu na zina muhuri na inachanwa pia, inaonekana kabisa na mawakala vyama vya siasa wanakuona.
Na kile kitutuli kilivyowekwa huna fursa ya kuingiza mikono mfukoni ukatoa karatasi yako. Lakini pili, kuna anayekuongoza namna ya kutumbukiza karatasi pale. Anaangalia karatasi yako, anakuambia okay, hapa tumbukiza kiti cha rais, hapa tumbukiza kiti cha mbunge, hapa tumbukiza kiti cha diwani. Huwezi tu kama umejificha ukameza kila kitu kule. Hapana, haipo hiyo. Na kama ipo tunawaambia hapo baadhi ya maeneo labda kama yapo, lakini mimi nimezunguka mwenyewe nimeangalia. Nimezungukia vituo kama 18 mpaka nikarudi ofisini hapa. Hakuna utaratibu kama huo. Lakini unajua binadamu akiwa na dhamira yake tunasema ni kosa, hairuhusiwi na huwezi, kwa sababu ile kura itaharibika. Muhuri wetu ni tofauti na muhuri atakokuwa nao. Muhuri wetu sisi hawezi kupata, na kura halali ni ile muhuri uliogongwa, muhuri wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Yep.
Mwisho kabisa, katika eneo la Kimara Stopover, pengine watu wa Kimara wametupigia simu sana, wanalalamika kuna baadhi ya vituo mpaka sasa hivi watu hawajaanza kupiga kura, kwamba kuna sijui karatasi za kupiga kura za Mheshimiwa Rais zimechelewa, sijui hazionekani. Mnasaidiaje wananchi? Maana ndio siku ya leo.
Ni kweli tatizo limetokea. Na tatizo limetokea, unaweza ukasema tukasema halihusu sana tume, ukasema tunajitetea. Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapo awali ilikuwa inawatumia sana walimu kwenye shughuli kama hizi za kupiga kura. Lakini watu wengi, wananchi wakalalamika na vyama vikalalamika, sema hapana, hebu washirikisheni na vijana wale ambao hawana ajira. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba wale watumishi wote kwenye kituo tunampa mamlaka ya mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa ngazi ya kata atoe matangazo. Vijana wale wanaomba, wakishaomba wanasailiwa. Sasa vijana wakishasailiwa wanajaza mikataba kiwango cha posho watakacholipwa. Vijana wale wengi wa kutoka manispaa Kinondoni wakasajiliwa, wakajaza mkataba wa posho atakayolipwa, kwa sababu posho ni siri ya mtu, siwezi kuitaja. Jana usiku wakati wanakabidhiwa vifaa vya kwenda shughuli ya kupiga kura, wakafanya vurugu kwamba kiwango cha posho wanacholipwa hawakitaki, wanataka walipwe shilingi 100,000. Kwa hiyo wakafanya vurugu, wakaanza kutupa maboksi ovyo, wakafanya vurugu ovyo, kwa makaratasi mengi kweli yakasambaa. Kwa asubuhi ndio kuanzia usiku ule ndio Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikaanza sasa kufanya harakati za kutafuta barua pepe zingine na makaratasi mengine. Kwa kilichochelewesha ni ile kundi la vijana lilifanya ile vurugu. Tumeelekeza mkurugenzi kwa sababu ana majina yake akabidhi jeshi la polisi ili hao vijana washughulikiwe. Kama walikuwa wanaona kwamba hawaridhiki na kiwango kile, wangesema au pale kwa mkurugenzi akamwambia sisi hatuhitaji kufanya kazi yako kwa kiwango hicho unacholipa. Tume ingetafuta vijana wengine wangeweza kufanya kazi. Kwa hiyo ile limetokea na tunalisuluhisha. Tutakachokifanya tu yale maeneo, kwa sababu tunaweza tukashindwa kupata kura za diwani, tunaweza kuahirisha kura za diwani. Lakini kura za mbunge, kura za rais tuendelea kuwa nazo kwa sababu tumeshachukua na nadhani wakati wote kuanzia sasa tunaongea utaratibu wa kupiga kura utakuwa umeanza. Kwa hiyo imechelewa kwa sababu hiyo, vijana hawakuwa waaminifu. Waliomba wenyewe kwa hiari yao, wakasaidiwa kwa hiari yao, wakajaza mkataba wa kiwango cha posho cha kuwalipa kwa hiari yao. Usiku wa jana saa 9 usiku tunagawia vifaa, ndio wanasema si hatutaki hizo posho. Tukamwambia okay, basi ondokeni. Badala ya kuondoka ndio zikaanza hizo vurugu. Na vurugu sio kwamba wanafanya vurugu, vurugu wanakwenda kuchukua vifaa. Wamevunja maboksi yale ya kuwekea, wamevunja vitutuli vya kupigia kura, baadhi wamechana baadhi ya makaratasi.
Ilitokea wapi huko?
Imetokea Kinondoni, manispaa Kinondoni, ni manispaa Kinondoni. Na maeneo mengi ni manispaa Kinondoni tu. Yaani hiyo unataja stop over tumeambiwa ni Kinondoni, shule ya msingi Temboni pale Kimara Temboni ni stop over yani, na Masalanga sio kama sikosei, ni Kinondoni huko huko. Na vijana wengi walikuwa wametokea ile eneo la Masalanga ndio wafanya vurugu.
Mwisho kabisa, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nyie mmesisitiza swala la amani, mmesema amani, na leo kila mmoja tunaona tangu tulivyoanza asubuhi amani bado inatawala. Lakini sasa kama katika vituo vingi kunaonekana watu wengine hawajapiga kura, ndio majina yao hayaonekani, watu wameanza kuwa na jazba kwa namna hii, na nyie mnasema kwamba pengine hawakuhakiki, huoni kwamba haya ndio yanaweza kusababisha watu wakaanza kuwa sasa na mashaka na Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Hapana, hayo haiwezi kusababisha kuwa na shaka na tume. Kwa sababu kama nimesema, kwa mfano la kuchelewa kupiga kura ni kweli ni jukumu la tume, lakini lazima wananchi wajue kwamba sababu kumbe ni vijana wao ambao tunadhani ni waaminifu, kumbe sio waaminifu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuchelewa kama nilivyokuambia, kuchelewa ni hivyo. Lakini la tatu, kutokuruhusu watu hawaonekane kwenye daftari, wao wanafahamu na wanajua. Na hata vyama vya siasa pengine wengine wagombea walisema kuna kura, kuna kadi nyingi ziko hewani. Kwa hiyo ukiruhusu tu mradi ile ni haki ya mtu bila kuangalia haki, bila wajibu, bila sheria, utavuruga uchaguzi. Kwa sababu ukisema kila mtu mwenye kadi aende kupiga kura, nadhani nikwambie Bwana Mahela, utapata idadi ya watu milioni 6 Dar es Salaam watapiga kura.
Watapiga kura.
Utajiuliza umetoka wapi?
Mwisho kabisa, una wito gani kwa Watanzania? Leo ni siku ya Oktoba 25, tunapiga kura. Tumekuzungumza na wewe kuhusiana na Dar es Salaam, lakini Tanzania nzima wanakutazama, wanakusikiliza. Wengi pengine kwanza tuhakikishie vifaa vilifika katika mikoa yote, na Watanzania unalo lipi la kuweza kuambia? Karibu.
Vifaa vyote vimefika na uchaguzi umeendelea kwa amani. Ukipiga simu maeneo mengi kwa kweli uchaguzi umeendelea kwa amani, umeendelea kwa utulivu.
Niliseme tu la Watanzania, kuna baadhi ya watu sasa wanatumia hizi TV station na radio station na mitandao ya kijamii kupotosha. Moja, kipindi hiki si kipindi cha afya ya kutokea kwenye TV au kwenye radio kusema Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiko huru kwa sababu tu mkurugenzi atolewa na rais. Sio kweli. Sasa ile wizara ambayo katibu mkuu na waziri wake anatolewa na rais na wizara sio huru. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kuna baadhi ya kauli zinatolewa ni kauli ambazo za upotoshaji, kauli za kuharibu kabisa. Mamlaka ya rais ya kuteua mkurugenzi yapo kikatiba, yameainishwa kikatiba, na namna mkurugenzi alivyoondolewa madarakani yako kikatiba. Wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanateuliwa kikatiba kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hakurupuki tu. Kuna utaratibu mzima wa kikatiba na kisheria unamweka pale. Lakini pili, unaposema mkurugenzi wa uchaguzi ameondolewa akaitwa mwingine, hii ni taasisi. Ukisema utengeze taasisi mtu, mathalan yule mkurugenzi aliyekuwepo angefariki, atuombee tunasema taafifu. Angefariki ungesemaje? Kwamba Mungu asimchukue kwa sababu ametolewa na rais. Ukitaka ujenge taasisi imara, jenga taasisi ya kitaasisi, sio taasisi ya mtu. Nataka niwahakikishie hilo la kwanza. Lakini la pili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Unapotaka kujenga hoja kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiko huru kwa sababu watendaji wake mtu mkuu anatolewa na rais na makamishna anatolewa na rais, katiba ipo na hata bunge linafunguliwa na rais. Kwa hiyo bunge sio huru kwa sababu linafunguliwa na rais, linatenda majukumu yake kikatiba. Kwa hiyo mtendaji wa mahakama na wale wanasema sio huru, hapana. Kuteuliwa hakumzuii mtu atimize majukumu yake ya kikatiba. Soma sheria iliyopo sasa, soma katiba iliyopo sasa, inaainisha majukumu ya tume na uwezo wa tume kufanya maamuzi. Na tunachokifanya, tumeshafanya maamuzi mengi tu. Nikupe mfano, maamuzi ya kuanzisha majimbo, mpaka hicho chama tawala wamesema serikali kimelalamika. Tumerudisha watu kwenye walioenguliwa kwenye kugombea ubunge na udiwani. Mpaka watu wote wamelalamika. Ili ni kuonyesha uwezo na nguvu ya tume.
Kwamba mnayo mamlaka.
Mamlaka ya kikatiba na ya kisheria, sio mamlaka kumsikiliza mtu. Hii ni tume huru kwa mujibu wa katiba imetamka kutakuwa na tume, ni taasisi huru
Kwa hivyo unawahakikishia Watanzania kwamba ni tume huru na mnafanya kazi yenu ipasavyo.
kabisa kabisa kabisa.
Mtazamaji, moja kwa moja ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye tumezungumza naye kuhusiana na kasoro mbalimbali ambazo tayari zimeonekana kujitokeza katika mikoa mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, ambao katika eneo la Sinza kule C katika jimbo la Ubungo zaidi ya watu 400 wanaona majina yao hayaonekani na wana kadi zao za kupiga kura, mpaka sasa hivi wameshindwa kufanya lolote lile. Lakini kabla sijamaliza, tuko na mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Bwana Emmanuel Kawishe. Emmanuel, hebu tuambie, mpaka sasa hivi unaona kuna chochote ambacho kimekiukwa?
Hakuna kilichokiukwa kwa sababu uchaguzi ni kwa mujibu wa sheria na kila anayetekeleza jukumu lake anatekeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi kwa upande wa tume, tume imefanya taratibu zake, na kwa wapiga kura wawe na subira. Hata unapoenda hospitali huwa daktari hawezi akaja kuhudumia wote kwa wakati mmoja, anahudumia mmoja baada ya mwingine. Na Watanzania wasichukulie kwamba utendaji wa tume ni kama wa Mungu. Kama kuna mahali ambapo zimechelewa dakika 5 kuanza, wawe na subira. Sisi wenyewe tumeandaa uchaguzi. Huwezi kuandaa harusi alafu watu wasije kula, au ukaandaa ukachelewesha chakula. La hasha. Kama kuna mapungufu yaliyojitokeza, kama hao vijana ambao walichukuliwa kwa nia njema kwamba ni Watanzania wapate nafasi, wako tu mtaani, wapate chochote kitu, wanakuja kuharibu saa 9 usiku mahela. Saa 9 usiku ungefanya alternative gani?
Usingeweza kufanya chochote.
Huwezi kufanya chochote, lakini tume imejitahidi, bado imeleta watendaji wengine, imewafikisha pale. Na kumbuka kuwachukua wale watendaji kuna taratibu za kuwapata. Sasa tumewapata, wamefika pale, vifaa kama ndio hivyo, karatasi za kura wamepiga mateke, wamechana chana, wameharibu maboksi ya kura. Lakini sisi tukasema hawa tuachane nao, twende kwa wale ambao wana haki ya kupiga kura. Kwa hiyo ndio maana unaona vituo vivyo sehemu hizo vimechelewa. Lakini sisi tunachosema kuchelewa kwa kuanza kwa kituo hakumnyimi mtu haki ya kupiga kura. Watapiga kura, kikubwa ni utulivu. Utulivu tu, watupe nafasi tuwahudumie. Watapiga kura wote kwa haki, maana ni haki yao ya kikatiba. Hakuna mtu atakayenyimwa haki yake kikatiba. Watanzania tu wawe na amani, twendeni taratibu. Tume ipo kwa ajili yao, tume inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria na katiba, na kila mmoja atahudumiwa jinsi ipasavyo.
Asante sana mtazamaji, moja kwa moja ni Emmanuel Kawishe, mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tukizungumza moja kwa moja tukiwa katika jengo hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dar es Salaam, katikati kabisa. Tumeona kama timu ya ITV Radio 1, Capital Radio kwamba tuwatafute tuzungumze na hawa viongozi, kwa sababu kasoro zinaonekana. Sisi kama wanahabari tunapita huku na huku, watu wanalalamika, hatuwezi kukaa kimya,